Huku uokozi na uopoaji wa miili ukiendelea Elgeyo Marakwet, maswali makali yanaibuka kuhusu utepetevu wa serikali katika kukabili majanga. Wanasayansi walionya miaka iliyopita kuwa kingo ya mlima Elgeyo ilikuwa bomu lililosubiri kulipuka, huku watu wakiendelea kuselelea huko kwa zaidi ya miongo 2 sasa. Mtazamaji, ni kwamba watu wamefariki na kuanika mapuuza ya unyongofu wa Kenya katika kuangazia matumizi bora ya ardhi na kucheza kama kamari na maisha ya wananchi. Mwanahabari wetu Laban Shaban anatufungulia taarifa zetu jioni hii.
Mvua zimeponda maeneo ya bonde la Ufa kwa miezi kadhaa. Kufikia mwisho wa Oktoba, sehemu mbalimbali za kingo ya mlima Elgeyo ziliporomoka, mito kufura na kuanza mwezi Novemba kwa mkasa. Maisha ya angalau watu 30 yalizikwa kwa tope na miamba, wengine wakijeruhiwa na kupotea. Kingo ya Lagam iliyoko Elgeyo Marakwet Mashariki inapakana na eneo pana la vijiji vya Chesongoch na Kaben. Wanaoishi hapa wangali wanakodolewa macho na hatari ya mafuriko. Iwapo juhudi za upesi hazitafanywa, matukio ya maafa yatazidi kuripotiwa kila kukicha na kukichwa. Kutoka Kitonyi hadi Simit na Chesegon, wakazi wa milima ya Elgeyo wanakumbushwa mara kwa mara makovu ya kuishi hapa. Zaidi ya miaka 15 iliyopita, kikosi cha watafiti wa mazingira akiwemo Profesa Simon Onywere wa Chuo Kikuu cha Kenyatta walichunguza eneo hili na kupendekeza si salama ya makazi.
So one cannot imagine that for any reason whatsoever, anybody has been allowed to settle there because of the very nature of the escarpment.
Licha ya hatari iliyowakabili wakazi, waliona ni salama ikilinganishwa na sehemu nyingine katika kaunti hiyo.
It was safer for them to stay in the mountains and in the slopes of the mountains than in the valleys, because in the valleys they easily get attacked by the neighboring communities and they lose their animals. And in fact, the Elgeyo Marakwet people have abandoned livestock keeping, I think, altogether. They are basically agrarian communities. They do farming.
Idara ya hali ya hewa ilikuwa imetoa onyo kuwa eneo hili lingetarajia maporomoko sababu ya mvua kubwa kwa miezi kadhaa.
This area has received significant amounts of rainfall. And even in the June, July, August, the rainfall was very heavy. So already the season commenced when the ground was saturated.
Mbinu za utabiri wa hali ya hewa zinapoimarika nchini, wito unatolewa kwa mashirika mbalimbali kushirikiana kufikisha habari kwa watu wenye changamoto ya kufikiwa na taarifa.
This early warning for all envisages to ensure that every person up to the last mile gets this information. Because there could also be challenges in the same communities. You find that the same vulnerable communities have other challenges. You may find that since it's downslope, communication may also not be very, very good.
Tukio la kwanza la mmomonyoko mkubwa wa udongo eneo hili lilinakiliwa wakati wa mvua za El Nino mwaka 1961. Zaidi ya miaka 60 baadaye, bado familia zinaishi hapa, maisha yao yakiwa hatarini. Laban Shaban, NTV.